Tuanze na wewe Abdurrahmani, timu yako ya wiki na goli na manager.
Goli au magoli matatu?
Ah, goli moja tunataka.
Bana, kwanza nianze na kuna wachezaji ambao wamemiss out kwenye timu yangu, lakini na appreciate performance zao. Wilfred Zaha amecheza vizuri sana, lakini hatakuwepo kwenye timu yangu, amefunga magoli mawili. Rodrigo wa Leeds United amecheza vizuri sana na appreciate performance yake, lakini amekosa kuingia kwenye timu yangu. Jesus, man of the match performance, amekosa kuingia kwenye timu yangu, na Leandro Trossard pia naye ana man of the match performance na amefunga goli, lakini wote hawatakuwepo kwenye timu kwa sababu nadhani kulikuwa kuna alternative nzuri zaidi. Formation ni 4-2-3-1, yani back four, two defensive midfielder, three attacking midfielder na striker. Na nianze na manager ni wa Leeds United, Jesse Marsch, kwa sababu amepata ushindi very convincingly dhidi ya timu ambayo hatukutegemea ingefungwa kiasi kwa namna ambayo imefungwa, na alikuwa na game plan nzuri. Inaonekana kabisa Leeds wameshinda kama timu, sio labda individual performance tu peke yake, lakini wameshinda kama timu. Kwa hiyo credit to their manager. Kwa hiyo mimi nimemweka kama ndio manager of the week. Goalkeeper Sanchez, sorry, goalkeeper ni nimemweka Nick Pope. Ameconcede magoli matatu na walikuwepo magolikipa wengine walikuwa na clean sheet, lakini bado nimemweka Nick Pope.
Ndio.
Sababu yangu ni kwamba kwenye mechi ile yeye ana mchango mkubwa sana kupata ile suluhu, kwa sababu ameokoa mashuti 7 ukilinganisha labda na let's say kipa wa Arsenal alikuwa na clean sheet lakini ameokoa mpira mmoja tu. Sanchez wa Brighton naye alikuwa na clean sheet lakini ameokoa mipira miwili. Kwa hiyo his contribution ndio imepelekea draw kwenye mechi ile.
Draw sasa.
Kwa hiyo nimemweka Nick Pope wa Newcastle.
Wa Newcastle.
Alafu beki wa kulia ni Kieran Trippier kwenye timu yangu, amefunga goli moja, amepiga cross 8. Kwa hiyo sio tu alikuwa na defend, pia amechangia sana kwenye attack. Amepiga cross 8 na long pass 8, na pia baada ya kuescape red card, kwa sababu alipewa red card ambayo ilifutwa, baada ya kuescape red card ile haikuathiri performance yake, aliendelea kucheza vizuri. Kwa hiyo amestahili kuwemo kwenye timu. Beki wa kushoto ni Tyrell Malacia. Hakucheza vizuri sana lakini amefanikiwa katika jambo moja, amemkeep very good player kwenye game, akaonekana yuko quiet kidogo, ingawa amefunga goli, lakini Salah hakuonekana kuwa mchezaji hatari throughout the game kwa sababu ya Tyrell Malacia naamini.
Mohamed Salah.
Kwa hiyo amefanya kazi yake kama inavyotakiwa na wameweza kupata ushindi, naye amechangia kwenye ushindi ule. Center back Lisandro Martinez wa Man United ambaye alikuwa na man of the match performance, alikuwa ni man of the match kwenye mchezo ule, 7 clearances, pass accuracy ni 82%. Kwa hiyo statistically ukimwangalia amefanya kazi nzuri sana na alionekana kuwa solid na Man United defense haikuyumbishwa sana kama mechi zilizopita. Kwa hiyo credit to him na fellow defenders. Kwa hiyo Lisandro Martinez center back wangu wa kwanza. William Saliba nafikiri naturally kila mtu anafahamu kwa nini yuko pale, lakini nilishasema ame complete 73 passes, 100% pass completion, amefunga goli zuri sana, amechangia katika ushindi na hakupoteza mpira hata mmoja wala hakupitwa hata mara moja. One to one duel zote ameshinda na hakupoteza mpira hata mara moja ndani ya dakika 9.
Tuendelee.
Tunakuja kwa katikati, nimeweka midfield wawili wa nyuma ambaye ni Alexis Mac Allister wa Brighton, amefunga goli na amecontrol vizuri midfield na unexpectedly amekuwa na performance ya hali ya juu. Bernardo Silva tunamjua wote, ana goal moja, ana assist moja, ame won ground. Kitu ambacho sikutegemea kwenye mechi ile kwa Bernardo Silva ni ku won ground duel za defensively, na ndio maana kwenye timu yangu nimemweka CDM kwenye wiki hii, central defensive midfielder. Duel, tunajua kwamba Bernardo Silva you cannot doubt him on the ball, he is very good, lakini juzi mpaka defensively amekuwa na mchango mzuri sana. Attacking midfielders, left attacking midfielder nimemweka Allan Saint-Maximin wa Newcastle, man of the match performance again. Amempita beki mara 8 kwenye mechi moja, na beki yenyewe ni sio beki manake labda hana speed, kwa sababu sifa ya Allan Saint-Maximin tunamjua ni dribbler na ana speed, lakini na Kyle Walker naye ana speed, lakini ameweza kumpita mara 8.
Kyle Walker.
na pia assist mbili. Kwa hiyo he is my team captain on the night.
Okay. Great.
Allan Saint-Maximin. Martin Odegaard ni central attacking midfielder. Magoli mawili, ametoa five key passes, alikuwa na performance nzuri sana na yeye, kwa hiyo anastahiki kuwa kwenye timu. Na left attacking midfielder nimemweka Jack Harrison ambaye alikuwa na goli moja na assist moja na amepiga krosi saba kwenye mchezo, kwa hiyo amefanya shughuli yake kama ambavyo alitakiwa kufanya. Kwa hiyo na amechangia kwenye ushindi mzuri waliopata Leeds United on the night. Striker wangu hapa nilipata tabu sana kwa sababu nilijaribu sana kupima nimweke Zaha au huyu niliyemweka, lakini eventually nimeamua kumweka Che Adams.
Okay.
Amecheza dakika 31 tu, lakini akawa man of the match kwenye mchezo. Amefunga goli ambalo volley ya uhakika yani, na mojawapo kati ya wonder goals kwa weekend hii. Na kwa kifupi, performance yake ni game changer kwa sababu alipoingia yeye ndo amepata magoli yale mawili. Kwa hiyo Che Adams ndio amekuwa striker. Goal of the week ni goli la kulikuwa kuna magoli matatu mazuri, mojawapo ilikuwa hilo la Che Adams, jingine la Saliba, lakini nililolichagua ni goli la Jadon Sancho. Kwa nini? Kwa sababu alipopata mpira alikuwa kwenye tight situation, ame fake shot ambayo imewatoa mchezoni wachezaji wawili, Milner na goalkeeper, na ameweza kupiga very accurate shot. Kwa hiyo kwangu mimi lile lilikuwa ni goli fantastic. Player of the week kama nilivyosema awali ni Allan Saint-Maximin.